Yo, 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 yo. Kuanzia sasa niite Konki, Konki, Konki Master. Lile jina lingine la zamani tupa kule. Unatazama Kaskazini TV. We live your life, man. You punch me once, I punch you triple. I am Konki, Konki, Konki Master.
Okay. Konki, umekuwa brother na umekuwa unashauri vitu vingi sana, vile vile pia wanakuambia neno la mkubwa ni dawa. Kuna kipindi Aslay alikuja katika ramani ya mziki na ikafika wakati mpaka akawa anashindanishwa na Diamond Platnumz, lakini ikafika mahali pia jamaa kama akafifia hivi kwenye mziki. Umeona? So kutoka kwa brother Konki, Konki ambazo konki zinakuwa tatu alafu mwisho zinakuwa na master. Unaweza kumshauri kitu gani Aslay kwa sasa?
Alishafanya makosa na hilo kosa ndio hilo nalosisitiza kila siku kwamba love plus respect, the answer is unit. Ya Moto Bendi ilikuwa chini ya Said Fella, ilikuwa ni kundi bora kabisa, ilikuwa limefikia hatua kuzifunika hata bendi za dansi hapa. Tamaa, usaliti wa Kiyuda Iskarioti kama alivyomsaliti Yesu, kajiona yeye ni babu kubwa kuliko wenzake kwenye kundi, wale wale majangili wakamvuta pembeni, njoo dogo. Tena kiburi kilianzia kipindi cha kampeni wakati 2005 15, wakati wa Magufuli. Kwa dogo akawa hashirikiani na wenzake, kumbe ana nyimbo tayari, kasharekodi nyimbo karibu tano, yeye pamoja na yule nani wa Morogoro mweusi nani Beka, eh? Na Beka, yani wale tayari walikuwa wamesharekodi. Kwa hiyo wanawakimbia wenzao wakina Mbosso na nani na Enoki bila kujua, kumbe wenzao tayari. Huo ni usaliti. Sisi tuko kundi, nyinyi tayari kumbe mnarekodi kimya kimya, mmeshafikisha nyimbo hadi tano, mko tayari kukimbia. Mwisho wa siku kaitikia, kaambiwa bwana, tumegombana na Diamond, kwa sasa sisi tunataka tukuweke juu, mfunike Diamond. Dogo kaona safi, wamemtumia marafiki wa Nandi na yeye kama mnakumbuka. Mwisho wa siku Nandi analipwa, yeye alipwi. Baada ya hapo wametupa chini. Sasa hivi anacheza kamari.